Aikia a kura, the voters, kuma mwena ũrĩa wa Mbeere, ndĩrakwĩra thirikari yagĩtũma ibarũ. Ibarũ ciathiĩ kũgitĩra kura ĩ, kana nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere?
Breaking news. Sasa kuna hawa civilian police ambao wametumwa kwa polling stations Malava, Narok, Mbeere North, Magarini, eh? Wako civilian. Eh? Tunataka tujue hao watu wako wanatoka kituo gani, eh? Hakuna kuvaa mask. Hizo ndio sheria inafaa zifuatwe. Askari yoyote asivae mask. Tunataka tuwajue, eh? Alafu sisi watu opposition tumesema hakuna kupiga picha zile karatasi za kupigia kura. Mtu aende huko ndani bila simu, bas. Bila simu. Kwa sababu tuko macho sana. Eh? Malava constituency tuko macho sana. Hiyo hatuachilii. Hiyo ndako haiwezi enda nayo. Sisi tunapita na Seth Panyako. Eh? Hatuwezi kubali. Tunataka ile kifua amejipiga tuwapige nayo hiyo kifua. So Malava constituency sisi tuko huko. IEBC tuko Malava constituency.
Harĩ maũndũ merĩ ndona mahanĩka, and I don't know whether the government is trying to compel or maybe to influence the outcomes of the by-elections. Ndona waitĩte thirikari nyingĩ mũno kana thigari nyingĩ mũno kũndũ gwĩtagwo Mbeere, more than anywhere else where these by-elections are happening in this country. I don't know why Mbeere in particular. I don't know what interest the government has on that by-election. No niĩ nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe, ona mũngĩgĩra thigari ciaku, tondũ kũringana na information ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ most of these police officers have not been deployed from Embu, marutwo kũndũ kũngĩ marehwo kũndũ kũu. I just want to tell them, because this is a stern warning to them. Ona mũngĩgeria kũgĩra thigari cia Kampala, ona mũgĩre cia Uganda, ona mũgĩre cia Tanzania, the point will remain, because the point remains that the people's will must be respected. Ũrĩa andũ marenda na ũrĩa magaikia kura, gũtirĩ ũndũ mũgacenjia. You are not going to change the stand of the people. You are not going to change the will of the people. The will of the people must stand. Ona mwageria kũiya gĩthurano kĩu, tuko macho hata sisi. Inyuĩ mũkĩhũthĩra thigari na ithuĩ tũkahũthĩra ũgĩ, tũkĩmenye ũgĩ na hinya nĩ kĩĩ kĩrĩ mbere. Ũguo mũreciria rĩ, if you think you are going to influence that election, then it will not happen in this country. Na inyuĩ andũ a IEBC, tunataka kuambia kitu moja. You need to lead by example, and you need to conduct a free, fair and transparent election. That is all we want from you, and that is why you are in that office. Remember, this is a litmus paper for you. Turamutest tuone uria how you are going to conduct this election. If you are going to be used to influence this election, then you have failed Kenyans in big ways. Twacoka tuona nĩ mwehereria mũndũ ũgwĩtwo Natembeya. You know, these are just a ways of maybe causing havoc and also causing mayhem. Tondũ ndĩreciria ũitĩka kũrehwo thigari kũrĩa ũguo rĩ, it is just to scare people or maybe the police themselves to cause havoc or maybe mayhem, nĩgetha gũtuĩke nĩ andũ makosire maũndũ macio, o inyuĩ mũkĩmenyaga ũrĩa mũbangĩte. Nĩ tuona mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩrekĩka ĩrekwo nĩ ambunge kũrĩa Kirinyaga. I don't know what they are trying to do. We don't know what they are trying to do. But we just want to tell you one thing. Losing is a must, and going home for that candidate of yours is a must. Tutigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtwarwo ũrĩa inyuĩ mũrenda, and the will of the people must be respected. Ona mũngĩehereria Natembeya security, because I know mnataka sasa kuanzisha hizo mambo. I don't know why mnataka sijui kutishia Natembeya na wale wengine, I don't know. We know it is the role of the government, but tunataka kuambia kitu moja, hata mumchukulie security ama mfanye nini, Seth Panyako ama ile by election ya Malava, it must also be conducted. The will of the people must be respected. You are not going to enforce anything against the will of the people. That is my stern warning to you. If you want peace, let the elections, the by-elections be fair, let them be transparent, and let the will of the people be respected. Please do not try to impose anything else that is beside the will of the people. That is all that we want.
Breaking news. Askari wa George Natembeya wamechukuliwa. Wamechukuliwa kwa sababu kuna by election pale Malava. Hii ni kufuatia wakati alisema leo hata lala, hawezi lala, ataenda kukesha huko mpaka kura ziishe, wahesabu akiwa tu hapo. So amesema askari wake wamechukuliwa na hajajua mbona wamechukuliwa.
Sisi hatutaki askari hata ukuwe na Natembeya, tunataka kuwe na private bodyguards. Sahi Gachagua ako na security ingine smart sana, eh? Security ingine mzuri sana, wako trained Israel. George Natembeya pia security yake tunataka ikuwe tu ni wale private wake, eh? Si ati kila saa anahangaishwa anahangaishwa, eh? Na wenye wamechukua askari wa George Natembeya, mjue tu wananchi ndio askari wanatembea, au ndio wanatembeanga na yeye. Jina yake anaitwa Natembeya, anatembea na wananchi. Kwa hivyo hata mkichukua askari, tutalinda George Natembeya kila mahali, tutahakikisha ako safe mpaka Seth Panyako atangazwe kama mshindi. Hakuna kutishwa. Kama ni vitisho ati mtu askari, hatutishiki. Opposition hatutishiki hata kidogo, tuko sawa sana.
Erastus Ethekon, IEBC chairman. Ethekon, nataka nikuambie kama ndugu yako mdogo na unisikize sana kwa makini. Is either you are partnering with the government to give us a predetermined outcome ya hizi by elections, ama kuna njama fulani inaendelea yenye sisi hatuoni. Tumeona mchana peupe pale Malava constituency watu wakiongana kumpeana mablanket, mamattresses, bed sheets, ndio uchaguzi iende direction yenye viongozi wengine wanataka. Swali langu ni uko kama chairman wa IEBC kufanya nini? Kuingia kwa press conference? Uko hapo kucoordinate what? We need a fair, free, credible, accountable, transparent election. Itupatie viongozi wananchi wanataka. Wananchi wakiamua wanamtaka huyu X candidate ama Y candidate, afai kuinfluensiwa na ofisi. Ofisi yako should not have any interest of these players. Kazi yako peana free playground, wananchi wa participate, leaders wa participate, wananchi wapige kura so that you can create confidence. Kumbuka kuna scar in us kutoka kwa late Wafula Chebukati. Kulikuwa na scar ingine ilikuwa kwa Issack Hassan, kuna ingine ilikuwa kwa Kivuitu. I thought you came in na umesoma lessons ndio tupatie a credible election. Lakini sasa hii game tunaanza kuona mitandao yote. Kumbuka wewe you are on test because unaona nyakati kama hizi vijana wako na masimu. Corruption ikifanyika kwa ground, everybody is able to see broad daylight, na hizo vitu zinachukuliwa picha. Sasa nimesikia unaanza kusema eti hao watu wafuate channel ya hiyo, ni excuses you are raising. Kama unataka evidence, evidence iko na wananchi. Mablanketi zimepeanwa mchana to influence the tomorrow's election. Ethekon, we are paying taxes, and I'm speaking on behalf of so many, so many, so many youths of this country, so many Kenyans. Hii uchaguzi hatutaki serikali ingie ndani ianze kuinfluence. And we have the right to challenge you because you are holding a public office where our taxes count. I'm paying you my salary. I'm paying you my taxes like another Kenyan does. So niko hapa kukuambia Ethekon. Ethekon, change your ways and provide Kenyans credible elections tomorrow. Na hii kama hii ucontest kama 2027, hatutaki kuona story yenye tumekuwa tukisikia ya Chebukati, ile ingine tulikuwa tunasikia ya Kivuitu, ile ingine tulikuwa tunasikia ya Issack Hassan. We need a credible election because you are a referee mwenye ataangalia mambo ya uchaguzi. So hii mambo tunasikia kona kona watu wanalipwa pesa nini na security. Wewe ni unafaa kusomea Kipchumba Murkomen, waziri wa interior, umwambie vizuri kuwa provide security to the candidates, provide security to elected leaders, whether in opposition or government. Wewe, sababu watu wote wamechaguliwa wako kwa mikono ya hiyo ofisi yako. So make sure they are protected. We have not been explained why George Natembeya hajapatiwa security yake. Mbona alinyang'anywa security? Sababu alikuwa na interest ya kusupport a candidate. Then what is democracy? IEBC should define democracy more than any other institution in this country.
So, Ethekon, I'm out here to condemn the activities I'm seeing around. Mambo ya bribery cases across the country, across the 17 elective, new whatever elective regions. Hiyo hatutakubali. So I've told you this early, Ethekon. Hii kitu kabla ibo ilienda wrong direction. Nakumbuka vijana wakiamka wakienda parliament. Usisubiri hao vijana waanze kuja hapo Anniversary Towers, sababu wanaijua iko karibu sana kuliko parliament. So do the right thing. In fact, mngekuwa by now tumesikia watu wamewekwa ndani, including candidates who are going to fight these elections. Kama ni government officials waende ndani. Nimesema kama in Ruche na tunataka a credible, transparent, accountable, nini whatever free and fair election in this particular by elections.
Kuma gũkũ gwa Politricks Kenya tũkũria rĩu maũndũ magĩkinyĩte rĩu hau. Nĩ kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra kana nĩ gani security yakĩhaitanwo ũguo. Kũrĩa gũkĩrĩ na by elections. Nĩ wega.